Asante sana, asante sana. CCM oye! Nikagundua hapa ninao wajukuu zangu hapa. Sawa jamani, eh? Bisukulu bane, bana bane, bababa na bamayo, mwadila, mlimola. Ndugu zangu, mimi ninaitwa Solomoni Kasaba, ndiye katibu wa CCM wa mkoa wa Tabora. Namshukuru sana Mungu, leo nimepata nafasi ya kufika Nzubuka kuja kumwombea kula mtoto wenu, kijana wenu, mmemlea wenyewe, mmemkuza mwenyewe, kabeba maono yenu, na si mwingine bali Ali Ali Ali, mpaka kule wasikie Ali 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 Kafula. Mimi na wenzangu tumekuja kuomba kula, mchague Dr. John Joseph Pombe Magufuli awe rais kwa awamu ya pili. CCM oye! CCM oye! Hao wenzetu achaneni nao, maana wenzetu hata ukisikiliza sera zao zinatuingiza kubaya, zinakwenda kuuza nchi, zinakwenda kuleta laana katika nchi. Nitawapa mifano midogo miwili kwa ajili tu ya muda, ili na mgombea mpate kumsikia. La kwanza, wenzetu hawa wameahidi chama kile cha Msamba, si mnakijua chama cha Msamba? Chama cha Msamba wameahidi tukiwachagua wakapata kuongoza serikali watatumia madini yetu kuweka leani ili eti wasambaze umeme. Danganya toto. CCM oye! CCM oye! Lakini la pili, wamesema mkiwachagua, hili ndio balaa kabisa. Mkifanya nini? Mkiwachagua watahakikisha wanalinda haki ya kila mmoja kutumia mwili wake atakavyo. Nimeongea kwa mafumbo sana kwa sababu kuna watoto. Wanachomaanisha, wakichaguliwa wao, serikali yao itaruhusu wanawake kwa wanawake waoane, wataruhusu wanaume kwa wanaume wafanye nini? Hiyo laana sio laana? Na kipande kidogo, msiseme nimechomekea.
Sasa niseme ambacho nimekisema all along, nimesema na narudia kusema, mimi naunga mkono ushoga.
Hebu sema, umemwona ni nani hapo? Tundu Lissu. CCM oye! Nasikia ameleta na diwani hapa. Mnataka kuleta ushoga na hapa Nzubuka? Kimbieni laana hiyo. Achaneni na hao matapeli wanaotumia na wageni kuja kuiharibu nchi. Tanzania ilikwisha barikiwa na Mwalimu Nyerere. Kabla hajafa aliacha maneno yafuatayo: kiongozi bora atatoka ndani ya chama cha, na bila CCM madhubuti nchi yetu itafanya nini? CCM imeimarika sana. Kumbe Mwalimu Nyerere alifaa kuitwa baba wa taifa. CCM oye! Lakini wana wa Nzubuka, niwaambieni habari njema. Wakati wenzetu wanawaza Kwenda kuuza madini yetu na kuweka rehani. Rais Magufuli kwa kuwapenda Watanzania wote amezindua mpango wa kupeleka umeme katika kila kitongoji ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mpango huo umezinduliwa katika wilaya ya Uyui, kata ya Ufuruma. CCM oye! Hatuhitaji kuweka madini yetu rehani, hatuhitaji kuingiza nchi kwenye laana. Mzee Magufuli anasema fedha ipo, mpe kula, subirini kuwashiwa umeme. CCM oye! Lakini nimzungumzie kaka yangu Almasi Maige. CCM oye! CCM oye! Tumekuja kumwombea kura ndugu yangu Almasi Maige. Mchagueni awe mbunge wenu kwa kipindi cha pili, ili akashirikiane na Rais Magufuli katika kuwaleteni maendeleo. CCM oye! CCM oye! Mzee Maige ni mbunge hodari, ni mzee msikivu, anawapenda watu wa Tabora Kaskazini, na hata niwaibie siri, alipokuja Rais Magufuli hapa ilikuwa ni tarehe 20 na ngapi? 21 mwezi uliopita. Mzee Maige tukiwa pale Ilolangulu akamwambia Mheshimiwa Rais, wananchi wangu hawana nini? Umeme. Mheshimiwa Rais akapiga simu pale pale kwa waziri wa nishati, akamuuliza inakuwaje, niko Uyui hadi leo umeme hajawashiwa, shida nini? Fedha ipo. Na maelekezo yakatoka pale pale kwamba mpango wa umeme kwa kila kitongoji nchi nzima utaanzia wilaya ya wapi? Ya Uyui. Na uzinduzi umefanyikia wapi? Uyui, kata ya Ufuruma. Mungu awape nini zaidi ya kumpa kula Mzee Magufuli? CCM oye! Mchagueni Almasi Maige, kazi ipate kuendelea. CCM oye! Muda unatukimbia, nimwombee kula ndugu yangu Ali Kafula. Ali oye! Ndugu Ali alikuwa ni katibu wetu wa kata. Ndugu Ali amefanya kazi kwa uaminifu, amefanya kazi mpaka na ninyi mkasema hakika huyu ndiye mbeba maono yetu kwa kata yetu ya Nzubuka. CCM oye! Mchagueni Ali Kafula, atawaleteni maendeleo. CCM oye! CCM oye!
Nimesimama hapa mbele ya wana CCM, mbele wa Tanzania wanaoishi kata Nzubuka. Jambo moja tu ni kuomba kura. Naamini wananifahamu, naamini wananitambua, utendaji wangu wa kazi si bahatishi, nina uhakika na kile ambacho nakifanya. Mimi naomba kura kwenu, nina sababu. Ndio maana katika bango langu nimeandika kwa pamoja tutashirikiana. Ndugu wananchi, kuna mambo mengi ama changamoto nyingi ambazo zinatukabili watu wa Nzubuka. Changamoto za afya. Hapa kijiji cha Nzubuka tuna zahanati ambayo inajengwa. Nasema kama kura zitatosha, nitawaunga mkono katika habari ya afya hapa Nzubuka. Lakini pia kijiji cha Izugawima kule kuna tofali 3400 mpaka sasa wanataka kujenga zahanati. Tutawaunga mkono kama mtatupa kura tarehe 28, Chama cha Mapinduzi. Katika elimu tuna kituo kidogo cha elimu shule ya msingi Nzubuka kipo kule Kapunzi. Ndugu wananchi, changamoto ni nyingi, miundombinu, barabara na mambo mengine mengi tutayafanyia kazi vizuri kama mtatupa kura tarehe 28. Ndugu wananchi, vijana mpo? Vijana mpo?
Nitawaunga mikono katika michezo, kijiji cha Izugawima, kijiji cha Nzubuka, kitongoji cha Kahama, Kariakoo, Kapunze, sehemu zote zinazopatikana katika kata ya Nzubuka. Mkae mkawa kula, naombeni kura zenu zitoshe.
CCM naipendaga, acha Mungu nitachagua. CCM naitakaga, maisha yote daima. Kwa yale mazuri CCM ilotutengenezea, kwa yale mazuri CCM ilotujengea, kwa yale mazuri CCM ilotutengenezea, kwa yale mazuri CCM ilotujengea, tunachukua tunaweka, weka kwa Maige, tunachukua tunaweka, weka kwa mheshimiwa mgombea udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi, weka weka tuone. CCM imelea babu, bibi yangu anajua. CCM imelea baba, mama yangu anajua. CCM imelea mimi, mke yangu anajua. Tunachukua tunaweka, weka weka kwa weka weka kwa wana CCM wote, madiwani.